Naomba unisaidie, kwa maana ukisikia ti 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 ukiwa barabarani, hilo ni lori linarudi nyuma, ila ukisikia ti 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 ukiwa porini kama hivi, dada yake Gede anapona.
Leo mmeingia katika 18 zangu kwa sababu mnajifanyaga nyinyi ndio magwiji wa magwiji. Mlinitumia nyoka mkaona mmeniweza. Sasa kipindi hiki zamu yangu mimi, nitachowafanya hamtosahau.
Adija, kwani tumekufanya nini eh? Afu mbona leo umekuja kama hivyo Adija?
Mnajifanya mmejizima data, si ndio? Nyinyi si mnajifanya kwa wajanja kunitumia nyoka. Sasa leo naanza na wewe.
Hapana, hapana!
Jamila, mkakaa chini na mama yako mkapanga safari, mkaisuka vizuri na ikaiva, na ukaamua kuondoka bila kuniaga. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani nipange safari na mama bila kukwambia wewe? Sio kweli unavyofikiria dada yangu. Mimi nilizani mama atakwambia kuhusu safari yangu, wala sina maana hiyo. Niseme hivyo tuna ugomvi au?
Au nikaona ndugu yangu tofauti umeshaingia, kwa sababu wewe mtoto wa mama mdogo na mimi mtoto wa mama yangu.
Kamelisa wewe.
Basi tuachane na hayo yote tisa. Nimekutana na Ndime nikamuulizia, hivi Ndime, nyinyi mnafanyia matambiko huko kwenu? Akaniambiaje wao hawajawahi kufanyia matambiko.
Vumilangankane, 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 vumilangankane.
Shida sasa iko hapa kwa mama yako, kila siku kelele ni hizo hizo, Melisa afanyie matambiko, Melisa afanyie matambiko. Kwa nini wala hawajafanyia matambiko?
Sikiza Damelisa, maisha yetu sisi usiyafananishe na wale. Ni dhahiri mjomba hataki kuwafanyia matambiko. Nadhani unamjua mjomba roho yake ilivyokuwa mbaya. Mjomba ana roho mbaya, hataki kuwafanyia matambiko.
Mjomba hata na roho mbaya. Mimi nahisi hiyo matambiko ndio ina roho mbaya, kwa sababu imeanza kutugombanisha. Si umesafiri hapa bila kuniaga? Ni hayo wewe matambiko, maana ulifanywa matambiko na matambiko imeanza kukupelekesha. Sasa kama umesema mjomba ni mbaya, mimi nitamtafuta mjomba niongee naye.
Haya, ila sikiza nikwambie Damelisa.
Gede, mi kazi yangu shamaliza. Sawa.
Nashukuru mtaalamu.
Ni heri ukaamini Mungu yupo na ukafika mbinguni usimkute, kuliko kuamini Mungu hayupo afu ufike mbinguni ukamkuta. Sawa, fanya utakachoona wewe kiko sawa. It's up to you.
He, matambiko ina kazi. Unaanza kunipa mimi maneno.
Nisikilize nikwambie, mi Mungu namjua na nitazidi kumjua na nitamkuta popote nitakapoenda mimi na Mungu.
Mbona maembe
yanakuhusu?
Tumbalingala! Tumbalingala! Amka! Unalala nini wewe? Wakati wewe unalala, wenzio wanahangaika kutafuta usalama. Yale uliyoyafanya yote yatakuwa ya bure. Nyakindole, kuna mtu anamuagua. Nyakindole anaaguliwa? Nenda akazuia hayo. Nenda haraka. Nenda!
Unajua mjomba, mimi mpaka nimekuja huku kijijini kwa sababu ya lengo hili moja tu. Kule Dar es Salaam katika harakati zangu za kupambana pambana kutafuta maisha, nikakutana na Mchina mmoja hivi kule Masaki. Huyo Mchina anaitwa Xinguang. Sasa huyo Mchina yeye kazi yake ni kuchukua ngozi za wanyama na kuzipeleka China. Kule China zinaenda zinasagwa. Zikishasagwa zile ngozi ndio zinatengeneza vile vipaa vya magari ya mapya yalikuja sasa hivi ya magari ya kufunguka juu haya. Ehe, sasa zile zinakuwa ni ngozi za wanyama. Yeye anazisaga ndo anajua ba kuweka rangi nyeusi au rangi ya bluu. Sasa akanigia mchongo mimi, kaniambia kwamba kuna gari inaitwa Black. Hiyo gari mpya inataka kutoka huko China. Sasa hiyo gari wanataka kuweka ngozi ya chatu, yani ngozi ya chatu juu ya kipaa. Ehe, yani kwamba tofauti sasa na gari hizi ambazo sisi kina Chief Goodlove sijui anatambia tambia hizi sijui, au kuna nyingine kanunua Dulla Makabila juzi hapa, achana nayo sasa. Sasa nataka kuiweka kiubora zaidi. Ushanielewa? Ndo akaniambia bwana, tafuta ngozi ya chatu, mimi nakupa milioni 40. Nikasema acha nikimbilie kijijini kwanza nikakutana na mjomba. Maana huu mchongo. Inawezekana tukafanikiwa. Unaona kibanda chako kuna kuja kuongeza vyumba vingine hapa mbele hapa, unaweka na frame zako huko hapa. Unauza hata kiduka na nini, mshaelewa vizuri, unamweka hata shangazi na shona shona kama utampata baadaye huko mbeleni, unaenda kumweka huko na chalani zake mbili tatu anashona shona. Kwa hiyo maisha yanakuwa yanabadilika mjomba. Ndio maana nimesema nije nikuletee huo mchongo. Mjomba, utalima mpaka mikono itaeka sugu, lakini tukipata ngozi chap. Tumefanikiwa kimaisha.
Mjomba tulia. Tulia mjomba, usiwe na kipapa yungu. Dili limefikwa kwa mwenye dili. Yaani hapa mimi dili hizo ndo nazipendaga mjomba. Kila kitu kimeisha. Hapa kuna rafiki yangu. Yaani hashindi hapa kijijini, kila siku yeye mapolini tu. Mapolini tu. Tunampata sasa hivi.
Unanithibitishia na mimi nikitoka hapa nikapiga simu kwa bosi kwamba huko bwana uhakika nilipokuja sijafeli. Unanithibitishia hilo mjomba?
Haina shida, wewe mpigie simu, yani kila kitu kitaenda sawa mjomba.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Unajua mjomba, unanifurahisha kitu kimoja. Kule Mbagala kipindi kama hujakuja kwa miaga huku shamba, ulikuwa unapiga debe kwenye madaladala. Basi kila ukiongea yaani kama unapiga debe unamruhusu dereva aondoke.
Utani huo sasa, utani huo.
Basi sawa mjomba, mimi nakutegemea wewe. Wewe kazungumze naye, alafu kishazungumza naye niletee mrejesho mimi. Alafu mimi nipeleke mrejesho kwa Mchina. Yaani hiyo hela tukiipata mjomba, mimi nakwambia kabisa wewe umetoboa na mimi nimetoboa. Kapambane kuanzia sasa mjomba, sawa?
Sasa sikiliza, mimi ngoja niende fasta fasta kwanza jagali jagali ili kabla halijapoa. Yaani sasa hivi tu chatu anapatikana hapa mjomba, niamini.
Sawa, jagali jagali. Mjomba kaneneva kama Mwalimu Mwinyi mnene sasa hivi. Kuna mwalimu wetu mmoja Mkongo kwa Mwalimu Mwinyi kwa bonge bonge hivi hivi.
Ule msuali wake usilipokata sina shoka, sina kata na kisu mjomba. Ngoja apate huyo chatu, akipatikana ngozi na mkimbia na mjomba mwenyewe. Simpi milioni 10, mimi kachanganyikiwa milioni 10 achukulia mchezo, hii ngozi tu milioni 10 umekaa shamba hapa ufanye kazi zako muhimu.
Alau mama na samu kama anakaju hapa. Makaju kaza maanzo kabasu. Wakundayu, tarayu. Tarayu. Nimechelewa. Ah! Wameshamaliza tiba. Nyakindolo wamemtoa kwenye kifungo changu. Sikubali. Ah!
Halo. Mimi nimekupigia simu hii nikiwa jagali jagali na tatizo. Nyumbani kwangu pale kuna mgeni amekuja ambaye ni mjomba yangu. Sasa yule mjomba yangu anasema anamuhitaji chatu ili akimpata anataka ngozi tu kwenye yule chatu. Na anasema ana milioni 40. Sasa milioni 40 kamwambia sasa kwa hiyo tunafanyaje hapa mjomba? Akasema ukimpata chatu mjomba mimi nakupa milioni 10. Nikaona nikupigie ili nikuelekeze na wewe unielekeze nini cha kufanya, tunafanyaje hapo? Sawa, haina shida. Nimekuelewa mkuu, asante. Mama chonde. Hii sasa jagali jagali. Tunafanyaje hapa? Labda mimi benzi wapi? Upande huu kwa mjomba yangu au kwa wachawi? Akili kichwani.
Kaniambia hivi, inabidi tuchukue nguo za kaka na tutafute kaburi la mtu ambaye alishakufa muda mrefu tukazifukie. Mimi nikasema nawezaje kazi kama hiyo? Bibi akasema basi haina shida, yeye tumkabidhi zile nguo, kazi zote atafanya yeye. Sasa sijui unasemaje dada yangu.
Mdogo wangu, lisemwalo lipo na kama alipo liko pale linakuja. Hata mimi nimekutana na Nyangemba kaniambia kama ulivyoambiwa wewe. Si unamjua bibi anakumba kumba watoto hapa kijijini? Basi kaniambia kama ulivyoambiwa wewe kwamba huyu kaka yenu atakusumbueni. Mchukue nguo zake twende tukafukie katika kaburi la mtu aliyokufa zamani. Mimi nikasema sawa, ila sikulitikia kati ya mwenyewe kasikia mwenyewe katika nafsi yangu. Ila ili jambo ni la kweli. Tutachokifanya mdogo wangu mimi na wewe, twende nyumbani kwake usiku, lakini sio usiku sana. Tutakula naye pale, tutacheka naye, kaka tumekuja, hata tutamsaulisha yote. Atajua sisi sasa tushakuwa wema upande wake. Tutachukua nguo, tutampeleka. Jambo mbona limeisha mdogo wangu?
Basi sawa dada, tufanye hivyo, maana kaka amezidi hapa kijijini.
Sawa mdogo wangu.
Vumiranga nkane, vumiranga nkane,
Ndime.
Kankane, Vumiranga nkane.
Baba.
Kuna nini huko? Suzana yuko wapi?
Baba, Suzana amemchukua. Kachukua kichao baba Suzana na Adija, yule binti ambaye tumemtumia nyoka.
Adija huyu mtoto wa Nyangemba?
Ndio huyo huyo baba.
Astaghfirullah. Nyangemba ananitafuta nini mimi?
Mimi hata sijui baba, lakini amemchukua Suzana.
Hawa iko haja ya kuwapelekea jumbe la kosi. Twende.
Tumbalingana.
Kwa uoga, uoga tunatamani kumwambia na hata kumwomba achane na anachokifanya, tunachoka. Yani bora angemiliki panya, Ila joka. Tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi, tuna wasiwasi, wasiwasi.